Maana nasemaje hivi, ukichukua entry, let's say umechukua entry hapa, umeenda, this is the place where you're going to exit. This one is a swing point. Kwa lugha nyepesi, kama price itashindwa kufunga above hapa na ipo katika the right areas, hapa hapa pia panaweza pakakupa entry ya kufanya ya kushuka chini, depend on the situation. Na ndio maana kwenye last time tulivyokuwa tunazungumzia mambo ya time frames, nikasema when you want to be a good analyzer you can't analyze in one time frame. Mfano, mimi na sipendi sana mtu ambaye ananitumia chati anakwambia mentor, nimetuma chati, ananitumia eti chati tu inaonyesha mentor, nataka ni buy hapa ama nataka ni sell hapa. To be honest, mi huwa nakuaga nakosa hata kitu cha kumwambia. Kwa sababu gani? The hali ya wewe kubuy ama hali ya wewe kusell, wewe unaweza ukawa una sell, mimi nikawa na buy and we are both right, au sio? Kwa hiyo kwa mfano mtu unavyotaka kunitumia labda entry, mentor nataka nifanye maamuzi hapa, make sure umenitumia time frame mbili za juu, kwamba mentor, nimeanzia monthly nimepata information hii, information hii nimeenda nayo weekly, weekly nimepata information hii, information hii kwenye weekly imenipa entry hii kwenye daily. Why am I saying that? Kwa sababu ukija kusoma lesson ya roadblock hapo utakuwa umeinclude both, utakuwa umeinclude coordinated time frames, lakini pia utakuwa umeinclude roadblock. Kwa lugha nyingine, let's say kwa mfano umetumia combination ya monthly, weekly and daily. That means monthly we know the highs and lows makes ambazo zinatengenezwa on daily, then zina make one candle ya monthly kama tulivyoona kwenye time frame relationship. Lakini the movement, hizi trends ambazo zinatengenezwa on a daily zinaweza zikawa blocked with the weekly. So kama ukiona weekly, monthly ni bullish, then ukaona weekly pia supports you to buy, okay, then nenda daily, find the buy entry, you go off you go, kwa sababu ulianzia monthly, then hata target yako itakuwa kwenye monthly. Kwa mfano labda umeanzia monthly kama ni bullish, umeona ni bullish, umeona umeenda umeona price weekly iko bearish, labda unaona weekly nayo imeshafanyaje, imeshageuka, imeanza kuwa bullish. Kwa unapoenda daily unatafuta entry hapa, maana yake tayari umeshapata information yote ya monthly ambayo ni bullish, ya weekly hapa ambayo utakuta ni bullish, lakini umepata entry kwenye daily ambapo ukibuy hapa target yako inakuwa huko juu ambayo ni target ya monthly, kwa sababu tumesema tulivyozungumza kwenye time frame relationship, these time frames are coordinating, this one act as roadblock. Ndio maana nikasema if you want to go better, make sure una, yani hata unavyonitumia mimi entry, unitumie tu mentor nataka ni buy hapa, mimi nitakuona kama una akili timamu. Make sure there is three time frames coordination, yani coordinated, kwa sababu three time frame hapa kutakuwa na coordinated time frames, umeona, meaning kwamba those time frame ambazo zina relate kama tulivyojifunza kwenye time frame relationship, lakini pia utakuwa umeinclude kipingamizi ambacho kinaweza kikani, kwa sababu kama kipingamizi kikikupa go ahead utafanya. Na ndio maana sometimes unaweza ukawa monthly ni bullish, lakini daily inakwambia daily weekly inakwambia ni bearish, lakini daily unapata entry ya kubuy ambayo hii entry unajua itatoka hapa itaishia hapa mpaka huyu akubali ndo nifike kwenye month. Na mfano huo ni kama huu hapa. Let's say kwa mfano we have bullish liquidity area ya monthly, au sio? Then ukienda kwenye weekly time frame unaona price is trending like this, is trending like this, okay? Price still trending like that, okay? Ukienda kwenye daily hapa manake, ukienda kwenye daily unaona kabisa okay, price imevunja kwenye weekly kwenda chini, price breaks where it wants to go. Monthly imevunja juu, manake ni bullish. Weekly bado ni bearish. So utaacha hapo, utasubiri mpaka upate bullish ndo utrade? No, unaenda je, daily imekwambiaje? Kwa hiyo utakuta daily nayo daily imetrend trend huku, daily imefika kwa mfano hii weekly daily imekuja labda daily utakuta price labda tuchukulie hili ndo eneo la weekly. Sasa hapa kuna daily candles hapa. Kwa hiyo utakuta daily hapa imeanza labda ilikuwa ina trend kwenda chini ikafanya swing failure hapa. Kwa hiyo utakuta daily inakupa information ya kubuy, lakini information ya kubuy sawa, Hii information ya kubuy sio long term. Why? Ndio imekupa information ya kubuy ndani ya hili nani, lakini kwa sababu tayari breaking ya weekly imekuwa chini, so utabuy mpaka somewhere around hapa kwenye daily hapo. Kama hapa utavunja sasa, maanake hapo ndo ujue sasa kunaweza kukatokea retracement ambapo sasa ndo itakupa ile go ahead, kwa sababu weekly time frame tayari na yenyewe itakuwa tayari imesha change into bullish. Kwa know how to connect three time frames. So this is your cheat code to success in forex trading, okay? Ndo maana mimi kwa sababu mimi nipo more na trade sana sana kwenye weekly time frame. Mimi na trade wiki hii iko vipi, wiki hii iko vipi. Kwa mara nyingi nikiwa na frame mimi natumia sana sana weekly, daily, 4 hour. Sawa, naenda weekly time frame. Weekly time frame imeniambia kwamba tuko bearish. Okay, weekly time frame imeniambia tuko bearish. Ehe, daily hapa inaniambiaje? Kwa sababu technically inabidi nikifika hapa niwe kwa mfano labda inategemea sasa kama nafanya counter trend ama nafanya major trend, kitu ambacho nitakizungumzia tena baada ya dakika chache. Sawa. Kwa hiyo labda kama nafanya counter trend hapa, lazima daily iwe bullish ndio nifanye counter trend hapa. Umeona? Kwa sababu hii ni bearish. Kwa kama nataka nifike huku, sawa, maana hapa trending za bearish, I mean daily nayo ilikuwa na trend imeshindwa. Daily imeanza kuwa bullish. Sawa. Sasa weekly ni bearish, daily ni bullish. Sawa. Kwa hiyo daily kama ni bullish, then utajua kabisa okay, hii ni bullish, lakini ni bullish, mimi nitatafuta entry hapa kwenye lower time frame labda 4 hour, umeona? Ambao sasa nitakuja ili niweze nikaungana na theme ya weekly ya bearish ambao sasa ndo niondoke nayo moja kwa moja. Sawa. Hichi ndo kitu ambacho I'm teaching you guys. Kwa hiyo utakuta hapa labda inaweza kutengeneza daily structure ambayo inaweza ikakusababisha urudi hapa ndani. Inaweza ikachukua couple of days kwa sababu entry unaweza ukaipata either structure wise ama inaweza ikawa chap chap hapa, depend. So you have to be very very careful looking for hivyo. Na mind you kwamba ili sisi we have only two trades guys, kwa sababu tayari tunajua where the price breaks. Kwa we have only two trades. Kwa when I talk about counter trend, manake nazungumza trade zote ambazo zinakuwa, kwa mfano price ime break juu and then price is trying to come down. So hizi ndo tunaziita counter trend. Trade zote ambazo zinakuja towards liquidity area tunaziita counter trend, na ambazo zinaenda outside zinaenda kutengeneza new high, hizo ndo tunaziita main trend. Kwa lazima ujue kwamba wewe una trade movement gani. Sasa I have a principle, I have a law. I have a law. Hiyo law inasema hivi, inaitwa, ngoja niwasomee hapa. Mna bahati sana, ni mnafundishwa na Einstein kabisa hapa. Niko na malaws kwenye market ambazo ukifollow hiyo law hautapata shida hata siku moja. You will never, hautapata shida. Nataka niwasomee kabisa hiyo law inasema Prio's law of market movement inasema kwamba to avoid self sabotage, yani kuavoid kujipiga risasi ya kichwa. Yani hiyo law inasema hivi, to avoid self sabotage emotionally and technically, do not counter trend the counter trend. Umeona? Hii law ina make sense sana. Kwa lugha nyepesi, let's say kwa mfano price is bearish, hii ni weekly time frame, okay? Then hapa price iko bullish, okay? Imeanza kutengeneza bullish hapa, sawa? Imeanza kubuy kuelekea huku, lakini wewe umeona hapa sikuna level, hapa sikuna level. Wewe unachotaka hii yote general, hii yote, hii yote, hii yote ni counter trend, sawa? Ila wewe kwa sababu umeona hapa kuna nafasi hapa, unataka utrade uje hapa ili uweze kwenda hapa. Yani ni kama una kichwa, yani kama una pattern zako kichwani. Hii ni mbaya. Sio mbaya kwa sababu utashindwa kutrade labda kuingia kutoka, lakini hapo unaweza ukajifanyia self sabotage kwa sababu sometimes itakuia ngumu sana kwenye targets. Okay? Kwa sababu this is counter trend, general counter trend. Tunaenda humu ndani kwenye labda weekly.
Lakini wewe kwa sababu wewe unataka counter trend, ufanye counter trend ya counter trend yote hii hapa, emotionally hapa unajifanyia hii ni self sabotage. So hiyo principle cheze nayo sana, kwa sababu lazima ujue where am I going. Yani it is simple, am I trading counter trend, am I trading main trend? Kama you are trading counter trend, then ingia kwenye structure, general structure. Kama naingia hii inaenda, make sure entry unayoingia ni entry katika structure ambayo itakupeleka huku, sio entry kama hapa una sell alafu ili uje ufanyaje, kwa sababu hapo sasa unakuwa umeshindwa kuelewa. Kwa hiyo that's it, ni very important. Sasa naomba nitoe mfano haya maelezo niliyoyasema leo. Yaani leo nimetoa shule ngumu sana. Wewe kama hujaelewa hapo, we forex hii bana, hii labda ilikuwa sio ya kwako. This was not for you. Okay. Sasa tuone mfano na ni namna gani ambavyo most of the people walikuwa wana try kufanya, and tuone like what happened and everything. Umeona? Yani this week has been so beautiful. Why it is beautiful? Because nimepata trade yenye pips nyingi. Ni kitambo kidogo nimekula pips kama hizi mia ngapi hizo, ni kitambo kidogo, lakini trade yenye pips nyingi, umeona? Pips kama 200 hivi na upumbavu hapo, umeona? Tena hapa ngoja nifunge, umeona? Okay, so nisikizeni kwa makini ninavyotolea mfano, kwa sababu unajua kuzungumza kwenye ma diagram ni rahisi kuliko mtu kuangalia mfano unavyoona hapa. Haya, sasa mimi napenda kuanza weekly kwa sababu everything started weekly, okay? So we had a bearish movement. We are bearish kwa sababu si hatutaki kuanzia huko mbali, sisi ni hapa hapa. Where do we see the trend? That is very important. Where do we see the trend? So what I'm seeing, naona price ilikuwa iko bearish, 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 then price eventually ika break hapa. Yani manake hii ilikuwa inafunga chini, baadaye hii ika break hapa, ikafunga above opening price. Na tulisema moja kati ya scenario ya kumark kwamba hii ni liquidity area, ikifanya hivi so this qualifies to be liquidity area. Lakini okay, labda tuanzie time frame kubwa zaidi tuweze kuona kwamba umeona, tuweze kuona what is happening in the higher time frames huku. Umeona, tunaona in the higher time frames pia tunaona kwamba okay, in the higher time frames tunaona movement zinatokea, na movement actually zinatokea on the minor structures actually. Tulikuwa tuko na bullish mpaka hapa, this one yeah, imetoka hapa bullish, imekuja hapa bearish, ikaenda bullish kidogo mpaka somewhere hapo, maanake haikufika huko, so ilifika price ikafanya failure kidogo ya ku close hapa, lakini baadaye ika close chini. Tunaona hapa sasa monthly actually you cannot have information hapa ambayo inaweza ikakupa trade nzuri kwa hapa, umeona. So ukashuka weekly kidogo kuangalia katika currently hapa kuna nini, nikakuta kuna this information, na nadhani tangia tumeanza hii lesson nilikuwa nikizungumzia sana kuhusu Euro USD kuja hapo. It's just imechukua tu muda mrefu kidogo, couple of weeks, almost months, lakini I always talked about USD, Euro USD coming back to this area. Kama itataka kusell then labda isell hapa ama ivunje kuendelea juu, ambapo we are going to see the decision ambazo tutaenda kufanya. Lakini technically this was our liquidity area, okay? Price imevunja wicks kabisa huku chini, so technically ina qualify. Ili uone vizuri kama una macho uweka line chart hapo. This was our liquidity area. Price ilikuja ikavunja huku, kwa tuka mark an invalidation point, tuka mark a point validation, hivyo sawa. Sasa technically if you are trading hapa, if okay, sorry, nataka kuchomoka kidogo hapo. Okay, so if you are trading, okay, so if you are trading counter trend hapa, cha kwanza kabisa Nimeshasema hii ni weekly liquidity area. Tukumbuke formula yetu kule kama kawaida, weekly, daily, labda 4 hour, hizo time frame tatu. Weekly tayari umeshaona ni nini? Ni bearish, si ndio hivyo? Weekly ni bearish, si ndio hivyo? Na tayari umeona weekly imetengeneza bearish liquidity area. Kwa lugha nyepesi, bado kwenye ukienda wewe unaenda katika time frame gani? Ya daily. Je, what are you observing in daily? So daily tukawa tuna observe, ukienda kwenye daily ukawa una observe kwamba price baada ya kuvunja hapa kwenye daily still bado price ilikuwa bearish. So kwa mfano labda kama price umeona imevunja hapa na umeona bearish still daily, so you had a chance ya kuja huku ndani na kuchukua trade hapa na ya kushuka tena huku chini until bearish ikaacha kuwa daily. Na nimezungumza siku ile nikasema ukiona kuna structural failure basi there is a probability of reversal. Sawa? Na of course tukapata structural failure hapa. Hapa ndipo ambapo mtanange wa kuanza kutafuta entry ulifanyaje? Ulikuwa unaanza. So hapa kulikuwa na structural failure, that is number one. Kwa hii tu structural failure hapa, mtu angeenda 4 hour akasema hii ni structural failure, nataka nije kutafuta entry. Umeona kwenye 4 hour angeweza kupata. Na nakumbuka I took this trade here. I took this trade here kwa sababu hii ndio ilikuwa ndo level, hii ndio ilikuwa ni level, na nikawaonyesha kabisa mfano why did I take this trade ya Euro USD hapa, kwa sababu tulikuwa tumeona kulikuwa na failure kwenye daily, then nikaenda 4 hour, I got this entry kwa sababu kulikuwa na a good level hapo, price imetoka imerudi ndani, imenipa level of support, nikafanyaje? Nikaondoka na hiyo trade. Tu umenielewa? So trade hii sehemu ambayo nime exit, nili exit hapa. I think everybody will understand why did I exit hapo. The reason is because I am moving bullish. Nimechukua entry ya bullish, lakini daily sija confirm kama tumepata total change. Daily nimeona tu kuna lose of momentum, sawa. I'm not sure kama price inaweza ikashindwa, labda inaweza yani kwa lugha nyepesi price haijaniambia kama mimi naenda bullish directly, kwa sababu tumeona tu failure ya daily. Kwa mantiki nyingine, kama ningechukua hii entry hapa, sawa, kama ningechukua entry hapa, hii entry nimeichukua kwa vigezo vya 4 hour, na ndio maana nimeriski hapa. Umenielewa? Ndio maana nimeriski hapa. Ningeichukua kwa vigezo vya daily, hii entry ningeriski huku chini. Nadhani sasa mmenielewa. Ningeichukua kama hiyo entry ningeichukua kama ni daily area, ningeriski huku chini. Lakini nimeichukua kwa sababu ni 4 hour. Sasa nikitoka 4 hour siwezi nikapitiliza moja kwa moja mpaka weekly structure. Kwa lugha nyepesi, siwezi nikachukua trade hapa nikasema kwamba mimi na target wapi? Na target huku. Why? Kwa sababu nimechukua 4 hour kwa vigezo kwamba nimepata daily failure, so nimepata hapa, so nikitoka kwenye 4 hour the next stop ni daily. Kwa kama kuna anything from the daily that will stop me from moving ama continue kufanya continuation ya kwenda, then I will stop there. Sasa mimi nikaona of course we have an invalidation hapa kwa sababu the entry was based on it. We have an invalidation hapa kwenye daily, so this became my nini, my take profit hapa mwanzoni, sawa. So baada hapo unapumua, unaangalia price sasa inafanya kitu gani, kwa sababu one of the things ambazo most of the people they don't, people don't observe. Yani people do not observe. Akishachukua entry hivi anaona kabisa mimi hapa milele. People don't follow up, people don't observe. So mimi ni observer mzuri sana. So nikaona kama hii ndio ilikuwa target yangu ya kwanza hapa. Niweke hivi, okay? That was my initial target, okay? So I was looking, kwa lugha nyepesi, mimi nilikuwa nimeshaona opportunity ya price kuja huku ndani, okay? Kuja huku ndani, kuja kufanya retracement huku ndani, until, nisikilize, until nipate sababu ambayo itaniambia kwamba, until nipate sababu ambayo itaniambia kwamba tayari tumeshamaliza retracement, sasa tunaenda chini. Na sababu ni hiyo, ni moja tu, niliwaambia kabisa, sababu ni moja. Kwenye daily time frame ukiona Structural failure kwenye daily time frame, then hapo ndo ujue kabisa movement imefanyaje, imeisha. Probably